Na mwali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Rushaynah ambaye alikuwa ni mke wa Manara ameonekana kuibukia tena kwa Kings Music, na tunaambiwa kwamba mwanadada huyu ni kwamba baada ya kutoka pale Konde Gang mambo yamezidi kuwa mengi, sasa hivi ameonekana kwenda kwa ALIKIBA. Hatujui ni nini ambacho kilifanya mpaka mwanadada huyu sasa hivi yupo kwa ALIKIBA, na kama unavyojua kwamba mwanadada huyu alikuwa ni mke wa Manara, na Manara unajua ni mshikaji wake Diamond, na kwa muda mrefu sana tunaona ALIKIBA pamoja na Diamond ni watu wenye ushindani mkubwa sana. Yani ni watu ambao hawaelewani hata kidogo, yani wana bifu la miaka mingi sana. Sasa kuna kipande cha video kinamwonyesha Rushaynah akiwa anacheza nyimbo au sio, nyimbo fulani hivi au sio bwana, lakini kwa namna moja ama nyingine alikuwa anaimba verse ya Tommy Flavour ambayo ni nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Nakuja, ambayo imefanyika kati ya Tommy Flavour pamoja na Marioo. Sasa baada ya mwanamke huyu kuonekana kwa ALIKIBA au sio, kwa mfano unajua jinsi ambavyo ana play ngoma ya ALIKIBA na tuna nani ya Tommy Flavour ambaye ni msanii wa ALIKIBA. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kuna ukaribu kati ya mwanadada huyu pamoja na wanamuziki pale Kings Music. Sasa mmoja anasema katisha sana Rushaynah, wakomeshe unyama, huyu mtoto ni mzuri nyie. Ehe, mwingine anasema kwamba hey ex shemeji, mtoto anatisha, kaamua kurudisha mpira kwa kipa, au sio bwana, manake anataka kurudisha mpira kwa kipa, hatujajua anamaanisha nini, lakini ndo hivyo. Mwingine anasema kwamba okay, akaandika kwamba Rushaynah umetisha sana, amependeza. Mwingine sema okay, mwingine akaandika kwamba ngoma kali kinauma fire, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba abaki huko huko, si alitusaliti, lakini huyu alitusaliti, hatujajua pengine anamaanisha kwamba alimsaliti Manara, au sio? Kwa hiyo maana yake ni kwamba mrembwende huyu alionyesha tabia ya usaliti, au sio, kwa Manara, na ndio maana watu wengi wanaonekana kumkataa. Lakini hii inaonekana ni support kubwa sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Rushaynah inaonekana ana support mziki mzuri, au sio? Ana support mziki mzuri, na kwa namna moja ama nyingine anapenda sana ngoma za Kings Music ikiwemo ya Tommy Flavour. Lakini hii inaonyesha kabisa wazi kwamba mwanadada huyu ana connection kubwa sana na ALIKIBA. Kama unavyojua ALIKIBA ni jamaa ambaye huwaga anapendaga watoto wazuri na kama unavyojua kwamba kule Kenya na mke wake lakini pia tunaona sasa hivi yuko single, na tunaona huyu Rushaynah anajisogeza pale Kings Music. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, kwa sababu kama unavyojua kwamba mwanadada huyu sasa hivi yuko single, na kiufupi tu ni kwamba hataki kabisa kujiingiza katika mahusiano na mtu yoyote kutokana na mambo yote ambayo yanaweza kumtokea. Kwa hiyo sasa hivi tunaona anakula bata Dubai, kuna maeneo fulani na kwa jina la Grand Hyatt ambapo tunaona anaonyesha kwamba anakula bata. Yaani Dubai imekuwa kama Kariakoo tu, na kutoka na kwenda Kariakoo ni kama hivyo anavyotoka Rushaynah na Tanzania kuelekea Dubai. Kwa hiyo hatujajua ni nani ambaye anampa pesa hizo. Kwa hiyo inawezekana kuna uwezekano wa ukaribu wake pamoja na ALIKIBA, na inaonekana kabisa kwamba ALIKIBA naye pia anataka kupita hapa. Sasa kwa kuwa ashapita Makonde, kwa hiyo naye pia ALIKIBA ni kama anajaribu tu kusafisha nyota. Kwa hiyo inawezekana kabisa pengine Rushaynah akaweza kuwa karibu na ALIKIBA kutokana na jamaa kwamba sasa hivi yuko single, na kama unavyojua sasa hivi Rushaynah naye pia yuko single. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inawezekana ni nafasi sasa hivi ya ALIKIBA kuweza kutafuna dodo, au sio? Kama unavyojua ALIKIBA huwa ana masiara inapokuja swala la watoto wakali, amekuwa akifanya vizuri. Lakini pia ukiachilia mbali na mahusiano, pia anaweza akafanya kazi kama video vixen, na kwa namna moja ama nyingine anaweza kafiti katika engo hiyo. Kwa hiyo anaweza akatumika katika sehemu mbalimbali. Na pia inaonekana Kwa kuwa Kings Music sasa hivi ina uhaba wa kupata video vixen, kwa hiyo inawezekana akawasaidia kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kufanya kazi. Hayo ni maoni yangu. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like.